Mwambie Medson, ule muda umeisha, na kuagiza mwanangu, na kuagiza mtumishi wa Mungu, nenda nyumbani, nenda nyumbani pale Mchikichini Boma, maskani yake Medson, pale kwa Wagangana, kamwambia Medson, maisha ya kuvuta skanka sasa yameisha, maisha ya kuweka ugoro sasa yameisha, maisha ya kula mirungi sasa it is over, yale maisha ya kwenda kununua makaba Buguruni na Manzese sasa yameisha. Yesu Kristo anaagiza mtumishi wake, anamwambia nenda kamtoe mwanangu katika mateso.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mwanangu wa shetani ni kubaya, shetani ni mbaya, shetani ni mbaya sana. Wakati navuta skanka nikasana hakuna raha kama kuvuta skanka. Let me tell something neighbor. Kijana aliyesimama hapa, hakuna jipya chini ya jua. Kila pombe nimeonja mwanangu, na udogo wangu. Kwa udogo wangu nimezaliwa Mwanza town. Kwa hiyo nilipofika Dar es Salaam sikuchanganyikiwa. Mimi nimezaliwa Ilemela, kwa wale mnakaa Mwanza. Maskani yangu ni town, nazunguka town, kila klabu ya Mwanza nimetembea. Nikiwa bado na miaka takribani 15 nikaanza kukesha klabu, kaka zangu wananipeleka. Wananilipia nauli, wananilipia hela pale kwa mabodyguard, maana klabu ingii kama una miaka 18. Na nilikuwa ni mdogo sana, mfupi sana. Wanalipa hela kwa bodyguard naingia ndani. Na wabamba makahaba, mimi bado ni mdogo, na mbamba mama mwenye miaka 70, mwenye miaka 80, mama mwenye miaka 35, ambao ni mama zangu. Let me tell something neighbor. Shetani ana faida kwenye maisha ya mwanadamu, na ndio maana baada ya kuokoka akaniambia Medi, kamata kipasa, nenda mtaa Nyamwesi, nenda mtaa Grey, kaambia vijana, the time is coming, kaambia kijana, time is coming. Wakati wa kuokoka ni sasa, wakati wa kumpokea Yesu ni sasa.
Yes.
Yesu Kristo akanikabidhi kipasa, akaniambia mwanangu, kula gombo la chuo, kaambia wanangu wa faida kwamba Yesu Kristo anasamehe makosa, kwamba Yesu Kristo anasamehe makosa ya wanadamu wote waliotenda.
Yes.
Yesu anamwambia yule baba, yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu anawezekana.
Kwake inawezekana. Yes.
Neiba, yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu anawezekana. Kitabu cha Yohana sura yake 11 na ule mstari wake 25, nitaanzia hapo. Lakini kitabu cha Yohana kuanzia 11 ni story na Musa, mtu mmoja jina lake anaitwa Lazaro. Huyu Lazaro, maandiko yanasema Lazaro alipendwa sana na Yesu Kristo.
Eh.
Na Yesu Kristo wakati anafanya huduma zake, maskani yake ambayo alikuwa anaenda kuseta kukaa kula buffet ilikuwa ni kwa kina Lazaro. Lazaro alikuwa na mabinti zake wawili, wadogo zake wawili, mmoja aliitwa Martha, mwingine akaitwa Mariamu. Kwa pale maskani Yesu alikuwa anapenda kwenda kuseta au kukaa kula buffet, akimaliza afu anaenda katika kufanya habari zake za utume. So maandiko yanasema kukatokea taarifa mbaya katika ile familia, yule Lazaro ambaye Yesu alimpenda, maandiko yanasema Lazaro alipoteza maisha, yani akafa. Mama ndugu zake Mariamu pamoja na Martha wakahuzunika, matanga akawekwa nyumbani kwa kina Martha. Kina Mariamu akakumbuka Yesu Kristo alishafufua watu, Yesu Kristo ana injili ambayo ni ya uponyaji. Wakasema hapana, lazima tuende tukamwambia Yesu. Maandiko yanasema Mariamu pamoja na Martha wakaanza kutembea kumfuata Yesu Kristo. Wanamkuta Yesu yuko na wanafunzi, wanamwambia Rabi, yule mpendaye ameshakufa. Baada ya kumwambia hivyo, Mariamu anarudi nyuma, anaondoka. Maandiko yanasema Yesu Kristo akakaa siku 4, anataka akomeshe watu. Anasema yamkini ikimfufua siku ya kwanza mtasema bado damu ilikuwa na function kwenye misuli. Kwa hiyo Yesu akasikilizia siku 4. Maiti imelala siku 4 mwanangu. Hiyo ni Yohana 11. Maiti imelala siku 4. Kitabu cha Yohana 11:25, Yesu anamwambia Martha barisi kwamba amini tu, mimi ndimi ufufuo na uzima.
Yes.
Martha anaamini, anasema kweli Bwana ninaamini. Maandiko yanasema zinapita siku 4. Aliyenipa maji Mungu ambariki.